Ezra TV.
Habari mtazamaji wa Ezra TV, ikiwa leo ni tarehe 20 mwezi wa 9 mwaka 2023, karibu katika Kumi za Siku ambapo tutakupa taarifa mbalimbali zilizojiri ndani na nje ya mipaka ya Tanzania. Jina langu ni Rauhia Hamisi. Karibu tuzihesabu kumi za siku. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amesema serikali itahakikisha inashughulikia masuala yote yanayohusu uvuvi ili kurahisisha shughuli zitokanazo na uvuvi kwa watu wa Lindi, huku akisisitiza kuwa serikali yake itahakikisha mazingira bora ya uchumi kama ilivyoanza katika kilimo kwa kuweka bei nzuri za manunuzi ya mbaazi na ufuta. Rais Samia amesema hayo wakati akiwasalimia wananchi wa Somanga akiwa njiani kuelekea jijini Dar es Salaam, ambapo amesisitiza kuwa atahakikisha wananchi wa Somanga wanawezeshwa katika miundombinu ya uvuvi ikiwemo vifaa bora vya kuvulia samaki na mazao mengine ya bahari. Na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango amesema ushirikiano unahitajika baina ya serikali, sekta binafsi, wadau wa maendeleo, taasisi za fedha za ndani pamoja na taasisi za elimu na utafiti kuitekeleza vyema kampeni ya uwekezaji katika sekta ya maji barani Afrika. Makamu wa rais amesema hayo alipomwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni ya jopo la viongozi wa juu kuhusu programu ya uwekezaji katika sekta ya maji barani Afrika uliofanyika kando ya mkutano wa Baraza Kuu la 78 la Umoja wa Mataifa jijini New York nchini Marekani. Dr. Mpango ametoa wito kwa jumuiya ya kimataifa kushirikiana na Tanzania katika kukusanya rasilimali fedha ili kukamilisha uwekezaji katika sekta ya maji kwa kuzingatia tayari Tanzania imedhamiria kukusanya takriban asilimia 43 ya rasilimali fedha kutoka vyanzo vyake vya mapato ya ndani ili kufanikisha uwekezaji huo. Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi Jerry Silaa amemwelekeza Katibu Mkuu wa Wizara ya Ardhi Injinia Anthony Sanga wachukulia hatua kali watumishi wanne wa ardhi mkoa wa Lindi. Hatua hii imetokana na ziara yake aliyofanya leo asubuhi kwenye mitaa ya Milonji, Mitwelo, Stendi na Mongo kusikiliza malalamiko ya wananchi kutotendewa haki kwenye utoaji wa maeneo yao, ambapo watumishi alioagiza wachukuliwa hatua ni Kamishna wa Ardhi mkoa wa Lindi George Godfrey Martin, mthamini wa mkoa wa Lindi Leonard Mkonongo, afisa ardhi mteule manispaa ya Lindi Endu Munisi na mthamini wa manispaa ya Lindi Mhoja Msuka. Naibu Waziri Mkuu ambaye pia ni waziri wa nishati Dr. Doto Biteko amewaagiza watendaji wakuu wa nishati akiwemo mkurugenzi mkuu wa TANESCO Maharage Chande kutohudhuria mkutano wa kimataifa wa nishati unaoendelea jijini Dar es Salaam leo na badala yake waende kutatua tatizo la upatikanaji wa umeme ambao kwa sasa unasumbua wananchi. Akiongea mbele ya Waziri Mkuu Kassim Majaliwa, Biteko amesema wananchi wanachotaka kwa sasa ni upatikanaji wa umeme wa uhakika na kumaliza mgao ambao unaendelea, hivyo amewataka waende kusimamia kuhakikisha umeme unarudi katika hali nzuri kama zamani. Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Management ya Utumishi Umma na Utawala Bora George Simbachawene amezitaka taasisi za serikali kutumia mifumo ya TEHAMA inayobuniwa na vijana wa Kitanzania badala ya kutumia fedha nyingi za wananchi ambao ni walipa kodi kununua mifumo hiyo nje ya nchi. Waziri Simbachawene ametoa kauli hiyo jijini Dodoma wakati alipotembelea kituo cha utafiti, ubunifu na uendelezaji mifumo mamlaka ya serikali mtandao EGA kilichopo Chuo Kikuu cha Dodoma, ambapo amesema lengo kubwa ni kutumia TEHAMA kumfikia mwananchi na kumfikishia huduma kwa haraka. Na nje ya mipaka ya Tanzania, nchi ya Gaboni imeondolewa kwa muda katika Jumuiya ya Madola baada ya makamanda wa kijeshi kufanya mapinduzi yaliyomuondoa madarakani Rais Ali Bongo. Uamuzi huo umetolewa na mawaziri wa mambo ya nje wa Jumuiya ya Madola walipokutana pembezoni mwa mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa, ambapo jeshi la Gabon limemwondoa Rais Bongo madarakani muda mfupi baada ya kutangazwa mshindi wa uchaguzi wa urais mwaka 2023. Na Rais wa Kenya William Ruto amesema serikali ya Ukraine inapanga kuweka kituo cha nafaka mjini Mombasa kama sehemu ya hatua kubwa ya kukabiliana na uhaba wa chakula nchini Kenya na maeneo mengine ya Afrika Mashariki. Rais Ruto ambaye alikutana na Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky pembezoni mwa mkutano wa Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mjini New York nchini Marekani siku ya Jumanne, amesisitiza uungaji mkono wake wa suluhu la amani kwa mzozo wa Urusi na Ukraine. Ni nchini Libya, bunge la nchi hiyo limefuta uongozi wa serikali ya jiji la Derna baada ya wananchi kuanzisha maandamano wakitaka uwajibikaji kwa maelezo kuwa maafa yaliyotokea yangeweza kuepukika kama hatua za tahadhari zingechukuliwa mapema.
Septemba 10, 2023, jiji la Derna na manispaa zake ziliharibiwa vibaya na mafuriko yaliyotokana na kimbunga Daniel kutoka bahari ya Mediterania, ambapo mamlaka zimesema watu waliozikwa hadi sasa ni 3252, ingawa wasiojulikana walipo ni zaidi ya 10,000. Na Umoja wa Ulaya umethibitisha kuwa umesimamisha malipo kwa muda wa shirika la mpango wa chakula duniani kwa ajili ya kupeleka misaada ya kibinadamu Somalia. Msemaji wa Tume ya Ulaya Balázs Ujvari amesema hatua hiyo ni hatua ya tahadhari ya kulinda fedha za Umoja wa Ulaya. Uchunguzi wa Umoja wa Mataifa umebainisha wizi mkubwa wa misaada inayokusudiwa watu wa Somalia walio hatarini, huku maafisa wa eneo hilo, askari wa usalama na wahudumu wa kibinadamu wote wakihusika. Katika habari za michezo, uongozi wa klabu ya Namungo FC umethibitisha taarifa ya ajali ya mashabiki wa klabu hiyo waliokuwa wakisafiri kutoka Ruangwa mkoani Lindi kuelekea jijini Dar es Salaam kuishangilia timu yao kwenye mchezo wa ligi kuu ya NBC Ligi dhidi ya Yanga Sport Club uliochezwa leo Septemba 20, 2023. Ajali hiyo imetokea eneo la Miteja karibu na Somanga na kusababisha vifo vya mashabiki 4 na majeruhi 16, ambapo majeruhi wote wamepelekwa kwenye kituo cha afya Tingi wilayani Kilwa mkoani Lindi kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Katika taarifa yake, klabu ya Namungo imetoa pole kwa wakazi wa Ruangwa na mashabiki wote wa timu hiyo na kuombea majeruhi wapone haraka. Na hizo ndo kumi za siku tulizonazo ndani ya Ezra TV. Sina la ziada, ni kutakia usiku mwema.